Pamoja na vile ambavyo oda imetoka, huyu wangu mimi sitaua. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba akafikiria kwamba nitamuokoaje huyu mtoto, kwa maana naona sio mtoto wa kawaida. Ni vizuri wakati mwingine kuwa na macho ya kuona zaidi ya vile ambavyo hali ilivyo. Ni vizuri kuona zaidi. Sasa ukiona huyu mama angeona vile ambavyo mfalme amesema ya kwamba tuue, na akaamua ya kwamba basi kwa sababu mfalme amesema wacha mimi niue mtoto wangu, basi angeua yule alikuwa amebeba roho ya Kristo ya kuokoa, na wokovu usingepatikana kwa watu wengi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba mama akatengeneza kisafina na akaenda akamuweka kwenye ule mto ambao wale wengine walikuwa wanauawa na wanatupwa pale. Na siku moja yule binti wa mfalme akienda kuoga, alikuwa anaenda na ulinzi. Ulinzi haukuanza sasa. Hii hivi unaona serikali ilivyo, ndivyo ilikuwa, ilianzia huko mbali. Sasa msichana wa mfalme hawezi kutembea peke yake, ana watu. Kwa hivyo akioga, kuna watu wanazunguka kando kule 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 mbali, ili huyu akiogea hapa mtoni, basi mtu asije akapita hapo karibu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wanamlinda wakapita pale, wakaona hapa tunaona kisanduku hapa, kuna kitu kiko hapa. Wakasema kwamba wacha tukiokoe. Ndio maana nimesema ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi mno, lakini Mungu humuokoa na yote. Bwana asifiwe sana. Mapito yanaweza kuwa ni mengi, mitego inaweza ikawa ni mingi mno. Mateso ya mwenye haki ni mingi sana, lakini Mungu atakuokoa kwa hayo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba Mungu hataacha ushindwe. Mungu hataacha maadui zako wapige makofi, washerehekee wakisema ya kwamba sasa tumemweza, sasa tumemshinda huyu, sasa alikuwa anajifanya, hiyo nafasi haitapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawataweza hivyo. Maandiko yanasema ya kwamba wale wakachukua kile kisafina, wakiangalia ndani wakaona mtoto, wakiangalia mtoto wanaona mtoto mzuri. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ndivyo ninasikia, si Mungu akupatie utukufu wa ajabu, utukufu wake tu, watu wakikuangalia hivi wasikuone tu hivi hivi, lakini waone kitu ndani yako. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba walipoangalia katoto hivi wakaona kitu tofauti. Hawakuona kitu cha kuchukiza, waliona kitu kizuri, mtoto mzuri, na wakaamua ya kwamba wacha tumpelekee binti mfalme tusikie naye atasemaje. Yule mtoto akabebwa akapelekwa pale. Binti alipoangalia hivi akaona katoto kazuri, akaona katoto kazuri, na akasema huyu ni wale watoto, ni mojawapo ya wale watoto wa Ibrania, wale oda baba ametoa amri ya kwamba wakizaliwa wauawe. Lakini raundi hii akasema nimepata mtoto. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu ana njia moja, Mungu ana njia nyingi za kuokoa. Bwana asifiwe sana. Hao hao ambao wanapanga vile ambavyo watakumaliza, hao hao ndio watakaokuhifadhi, hao hao ndio watakaotoa siri, hao ndio watakujulishana kile ambacho wanachokifanya ili kwamba maisha yako yaweze kuhifadhiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kumbe naye mama mtoto alikuwa ni mwerevu, ametuma mtoto mwingine akamwambia kwamba kaa hapo karibu uangaliage uone kile ambacho kitatendekea huyo mtoto. Bwana asifiwe sana. Ukae hapo tayari. Akiendaenda hivi, walipotoa msichana akawa anafuata hawa, asitake kusikia ni vipi kuna wanataka kupeleka wapi, wanataka kufanyaje. Wakasikia wakiulizana ya kwamba sasa huyu mtoto nimempenda, atakuwa ni wa kwangu. Msichana akatokelezea akasema ya kwamba mimi ninajua mama ambaye amejifungua anaweza kunyonyesha mtoto. Yule msichana wa mfalme akasema ya kwamba na akaitwe mama wa mtoto. Sasa alikuwa anyonyeshe kwa sababu ni jukumu lake kunyonyesha mtoto wake bila hata kutambulika, bila hata shukurani, kwa sababu ni jukumu. Umezaa, nyonyesha. Sasa anaambiwa ya kwamba sasa mimi nitakulipa mshahara. Bwana asifiwe sana. Nitakulipa kwa sababu ya hii kazi ambayo utakuwa unanifanyia, kwa sababu nimepata mtoto wangu. Bwana asifiwe sana.
Hey! Mungu anatengeneza hapo ni njia. Mungu anatengeneza njia, anasema ya kwamba wewe ni mtoto ni wako, lakini mtoto hatakufa na mshahara utapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Musa akakuwa na akawa mtu mzima, na alipokuwa mtu mzima, yule mama sasa akampeleka kwa binti Farao ili awe mtoto wake. Maandiko yanasema akakuwa akawa mtu mzima sasa pale. Yuko pale sasa anasoma yale mambo vile yanavyoendelea pale, lakini akiwa pale anasikia kwamba mimi sijatosheka. Bwana asifiwe sana. Hapa mimi sijatosheka. Vile ninakaa hapa, japo kwamba hakuna kitu ninakosa, ninasikia ya kwamba mimi si wa hapa. Bwana asifiwe sana. Mimi si wa hapa, hapa nimewekwa sipo. Bwana asifiwe sana. Na mimi sijui kama hata wewe unaweza ukawa unasikia hivi, ukikaa unasikia kama sio mimi, ya kwamba hai, hapana, hii hali ambayo ninaipitia hapana, sio mimi, ni kama kuna kitu ambacho kimefanyika, ni kama niko mahali ambapo si sawa. Bwana asifiwe sana. Na katika hayo akaanza kutamani kurudi mahali pa sawa, na akajua ya kwamba ndugu zangu, mimi si hawa, hapa ninakula, hapa kuna kila kitu, lakini si mahali pangu, wacha nitafute mahali pangu. Bwana asifiwe sana. Na ndio ni vizuri mtu wa Mungu usikae ukatosheka wakati haujafika mahali ambapo Mungu anataka wewe uwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta mpaka upate mahali ambapo Mungu anataka wewe uwe, kwa maana hautatosheka, hautaridhika. Hata kama utakula chakula kizuri namna gani, hata kama utavaa nguo nzuri namna gani, hautasikia kutosheka. Utatamani, kuna kitu unasikia ndani yako, kuna kitu unatamani, haujakifikia bado. Hiyo ndivyo Musa alikuwa anasikia ya kwamba mimi si wa hapa, pana kila kitu, lakini niko tayari kupaacha niende mahali ambapo Mungu anataka mimi niwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe siku ya leo uwe tayari hivyo kutoka mahali pa starehe, mahali ambapo unasikia nimetosheleka. Hivyo ndio unaona watu wengi hata tukiwaambia kwamba siuamke usiku uombe, hataki kuacha kitanda kwa sababu ni mahali pa starehe. Tukisema ya kwamba basi siku mbili tatu hizi tusile chakula, tufungeni tuombe, tutafuteni Mungu, mtu anasema siwezi mimi nikaacha comfort zone. Sasa wewe unakosa kuwa kama Musa. Musa aliacha hiyo mazuri yote, akasema ya kwamba hapana, wacha nikatembelee ndugu zangu. Na alipokuwa anatembea, ile roho ilikuwa ndani yake, roho ya Mwokozi, roho ya kuokoa. Akakutana na ndugu wawili wa Ibrania wakipigana, na akawauliza jameni. Alikutana kwanza, alikutana na Mumisri na Muibrania wakipigana, na moja kwa moja akajua ya kwamba mimi siwezi kusaidia Mumisri, japo kwamba ni wao wamenilea, mimi siwezi kumsaidia, mimi nitasaidia Muibrania kwa maana mimi ni Muibrania. Na katika msaada wake basi akapiga mtu na huyo mtu akafa. Ndipo anasema ya kwamba na akamzika kwa mchanga, na akatoka akifikiria kwamba sasa hiyo habari ni nzuri ya kwamba yule nimesaidia. Na nadhani hawakuwa watu wengi, alikuwa ni wao watatu hivi. Kwa hivyo huyu mwingine alipotoka pale alienda kusema ya kwamba Musa bwana ameua mtu. Musa ameua mtu, na akamzika pale. Sasa habari hizo zikawa zinafika, zinaenda mbali, watu wanaongea kile ambacho Musa amefanya. Na maandiko yanasema kesho yake tena akatoka kwa Farao na akaenda tena kutembea kwa ndugu zake, akakuta sasa ni ndugu wawili wanapigana. Na akawauliza ya kwamba sasa mbona nyinyi mnapigana na nyinyi ni mandugu? Anajaribu kusaidia wale watu. Wakamuuliza ya kwamba ni nani aliyekufanya wewe uwe mwamuzi wetu wewe? Nani aliyekufanya? Na hivyo ndivyo watu wengi wanavunjwa moyo na jinsi hiyo ya kwamba ni nani wewe, mbona wewe una kimbelembele namna hii? Nani alikutuma hiyo kazi? Kile ambacho unafanya wewe si ni kujifanya, unajifanya una kimbelembele sana. Sasa ikawa imezidi zaidi ya kwamba walikuwa wamejua ya kwamba jana huyu mtu aliua Mmisri mmoja. Akasema ya kwamba jamani, wanataka kuniua vile ambavyo uliua Mmisri. Musa akajua ya kwamba oi, Yale ambayo niliyafanya, nilifikiria ni siri, nilikuwa nafikiria ni msaada, ninasaidia hawa watu. Akasikia kwamba naye mfalme habari hizo amezipata. Maandiko yanatuambia ya kwamba sasa hapo ndipo safari yake ilianza ya kukimbia mfalme. Bwana asifiwe sana. Kwa maana sasa naye mfalme ameamua ya kwamba huyu nitaua huyu. Huyu sasa hawezi kukaa hapa. Kama ameua mtu, ameua mtu wangu wale ninaongoza, siwezi ikamsipea. Kwa hivyo akakimbia na akaenda akakaa mahali palikuwa na kisima. Bwana asifiwe sana. Mahali palipo na kisima akakaa pale. Sasa nataka ushike hili ya kwamba kisimani wakati wote ndipo mahali panapozaliwa hatima za watu wengi. Watu wengi tu sana hatima zao zilizaliwa kisimani. Bwana asifiwe sana. Hapo hapo kisimani tu, hapo hapo hatima zao, destiny zao ziliweza kuzaliwa pale kisimani. Musa akiwa sasa ni kukimbia, amekimbia, amekaa pale na hajui sasa nitafanyaje. Kama wewe, hata wewe pengine uko hivyo mbioni, mawazoni sasa hivi wewe ni kama unakimbia, kuna vitu ambavyo unavikimbia, haujui utafanya namna gani. Amekaa tu hapo, anashindwa ya kwamba sasa nimetoka mahali nilikuwa na kitanda, nimetoka mahali ambapo nilikuwa nakula vizuri, ninatoka mahali palikuwa na nyumba, sasa nimekuja mahali ambapo nimekuja sijui nitafanyaje. Huyo mtu wewe unaona kama alikuwa anafikiriaje saa hiyo? Yuko hapo kisimani, amejishika hivi, anashindwa sasa, hii sio Misri sasa, amevuka ameenda kwa Wamidiani, nchi nyingine. Sasa anafikiriaje, nitalala wapi? Si unaona hiyo ndio mambo ambayo mtu mgeni anafikiria. Jambo la kwanza, nitalala wapi? Nitakula wapi sasa leo? Pengine alikuwa hana pesa, jui. Sasa anashindwa ya kwamba nitafanyaje sasa kutoka hapo. Hana mwangaza wa vile atakavyofanya. Maandiko yanasema ya kwamba hapo hapo alipokaa kisimani, hapo ndipo wachungaji walikuwa wanakuja na mifugo yao, na wanakuja wanateka maji, wananywesha mifugo yao. Na kukawa kuna mama mzee mmoja, maandiko yametuambia anaitwa Ramueli, ama ni Rueli, anaitwa Rueli. Huyu akaja ako na wasichana saba, maandiko yanasema ya kwamba wanakuja na mifugo ya baba yao, wanakuja kunywesha mifugo ya baba yao. Na wale wafugaji nao wanategea, wanangojea waone ya kwamba hawa wasichana wakimaliza kujaza zile birika ambazo mifugo zinanywea, wanakuja wanawakimbiza. Sasa anza kuona sasa ile kazi vile ambavyo ilikuwa, ya kwamba hawa wasichana siku zote wanajua ya kwamba sisi tutakuwa wa mwisho kunywesha mifugo yetu, na kila tukiteka maji tunafukuzwa na hawa wanaume wafugaji wengine, ili kwamba tusinyweshe mifugo ya baba yetu. Maandiko yanasema Musa akiwa yuko pale, ile roho tena ikaimwinuka, akasikia kwamba hapana, hii ambayo hawa watu wanafanya haistahili kufanywa. Bwana asifiwe sana. Hii ambayo wanafanya haistahili kufanywa. Kwa hivyo mimi nitawasaidia hawa, hata kama siwajui, mimi nitawasaidia. Nimekuja kuongea na mtu siku ya leo, nimwambie ya kwamba kunao msaada ambao utapatikana mahali ambapo wewe haujui. Hivi kwa sababu umekuja katika nyumba ya Bwana, wewe unaweza ukawa kama hawa wasichana, ya kwamba wamezoea kila wakati unapofanya bidii, unafanya juhudi zako, baada ya kumaliza, badala ya kupata mema unapata mabaya, unafukuzwa wakati wote. Umekusanya baraka zako na vitu vyako, wakati ule ambao umekusanya, wanatokea watu wengine, kunatokea magonjwa, kunatokea mapepo yanakuja yanaanza kuharibu, unaanza kukimbizwa, unaacha baraka zako. Nimekuja niongee na mtu leo, nimwambie kwamba kunao msaada ambao unaenda kutokelezea, au unawezekana ukawa haukujua ya kwamba mimi nitafanyaje. Hawa wasichana hawakuwa wamejua. Hii ni hali ambayo ilikuwa imeendelea kwa muda mrefu. Bwana asifiwe sana. Wanashindwa kila siku, Tukienda sisi mifugo tunalisha, ni kweli, wameshiba ni sawa, lakini wakati wa kunywesha maji, hapo ndipo vita inatokelezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisimani, hapo ndipo uhai unapatikana, hapo ndipo uhai wa hatima yako ulipo, na hapo ndipo palipo na vita. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapo ndipo vita ilipo, hapo ndipo vita ilipo, mahali ambapo panatoka uhai, vita inatokelezea mahali pale. Maandiko yanasema ya kwamba Musa alipoangalia ile roho ya kuokoa, ile roho ya Kristo Yesu ikainuka ndani yake, na akaenda akawasaidia wale wasichana, akanywesha wale mifugo, na wasichana wakamuacha pale pale. Ninaongea na mtu ambaye amekuwa akitenda mema na hakuna mtu ambaye amekuwa akimkumbuka. Ukitenda mema, wanasonga mbele, wanaendelea na safari yao, wanaendelea na maisha yao, wewe unabaki. Siku inakuja ambayo utakumbukwa, siku inakuja ambayo Bwana atasema na ukaitwe. Maandiko yanasema ya kwamba wale wasichana wakasaidiwa mifugo, wakanyeshewa mifugo yao na wakaondoka na mifugo yao, wakaenda mpaka nyumbani. Walipofika nyumbani, baba yao akashangaa, imekuwaje leo umepata mapema? Imekuwaje leo umefanikiwa mapema? Imekuwaje leo umerudi nyumbani mapema? Huo msaada umeutoa wapi? Nimekuja niongee na mtu ya kwamba kuna mtu anakuja akusaidie ili wewe ufanikiwe mapema. Watu wataulizana maswali ya kwamba umefanikiwaje leo kurudi nyumbani mapema.
Amen.
Umekuwa ukirudi kuchelewa kwa sababu umetafuta lakini haujapata.
Amen.
Leo nimekuja nitangazie mtu, nimwambie kwamba kuna msaada ambao unakuja. Daudi akaimba wimbo akasema kwamba nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu watoka kwa Bwana. Naongea na mbingu asubuhi ya leo ya kwamba mbingu leo inaenda kufungukia mtu, ya kwamba kile ambacho umekuwa ukingojea kwa muda mrefu, hicho kitu kitapatikana leo katika jina la Yesu.
Hey. Amen. Amen.
Baba yao akashindwa ya kwamba hawa ndio wanakujaga jioni, hawa ndio wanakujaga wakiwa wa mwisho. Imekuwaje leo? Wale watu wangalipo wako pale pale, lakini leo wamerudi mapema. Wasichana wangu, imefanyikaje? Wale wasichana wakasema ya kwamba kuna mtu, naongea na mtu leo nimwambie ya kwamba kuna mtu mahali ambaye anangojea ili akusaidie. Mungu anangojea akukutanishe na mtu aliye na baraka zako. Umeng'ang'ana kwa muda mrefu, lakini leo amini Mungu leo. Amini tu, amini tu, amini tu ya kwamba yule mzee akauliza wasichana wake, ninajua siku zote hamkujagi mapema namna hii, na mmekuwa mkiniambia ya kwamba kila mkiteka maji mnafukuzwa, kwa maana hakuna mtu wa kuwatetea. Naona kama huyu mzee alikuwa hana vijana, ndio maana wasichana pengine walipewa hiyo kazi. Sasa wale wachungaji wengine wakawa ni wanaume. Sasa wasichana wakienda pale, hai hai, wewe hamtanywesha hapa, wewe endeni. Wanafukuzwa, wasichana wanakimbia na mifugo, wanangojea mpaka wote wanyweshe, kisha wao wanyweshe wakiwa wa mwisho, warudi nyumbani kuchelewa. Baba anashangaa ya kwamba imekuwaje leo mmerudi nyumbani mapema. Alikuwa anangojea habari mbaya, alikuwa anangojea asikie ya kwamba wale watu tulikuambia wanatufukuza kila siku, hao wametufukuza tena, ndio maana tumerudi. Lakini raundi hii, oh my father, ninaongea na mtu nimwambie ya kwamba umezoea kupata habari tofauti, leo unapokea habari njema.
Amen.
Unapotoka katika nyumba hii ukapokea habari njema.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba yule mzee akaambiwa ya kwamba tumekuta Misri mmoja pale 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 kisimani, ndiye ametusaidia, ndiye ametutekea maji, tukanywesha mifugo yetu. Sasa mifugo imeshiba, sisi tumerudi nyumbani mapema. Baba yake Baba yao akashangaa ya kwamba mtu aliwatendea mema namna hii, kwa nini hamkuja naye angaa mumpatie, mumpikie kikombe cha maji, mumpatie chakula ale mgeni huyo, ili kwamba asikie hata yeye kuna kitu ambacho amefanya. Naongea na mtu leo, nimwambia kwamba Bwana atafanya njia juu ya maisha yako. Musa yuko pale anashindwa, amekimbia kutoka kwa Farao, amekimbia kutoka Misri, ameingia Midiani, ajui ya kwamba atafanyaje, ajui atalala kwa nani.
Amen.
Naongea na wewe leo, hata wewe unaweza ukawa kama Musa, unashindwa, mimi nitafanyaje? Na kuambia Bwana atafanya njia, Bwana atafanya njia.
Amen. Amen.
Yule mzee aliposikia habari hizo akauliza, yuko wapi? Haijalishi wewe uko mbali gani. Oh, haleluya, mtu aseme amen. Haijalishi wewe uko mbali namna gani, kunayo sauti ambayo inaenda kutoka inayosema mwiteni, mwiteni, mwiteni yeye leo. Amesahaulika kwa muda mrefu, amesahauliwa na watu wote, lakini kuna sauti leo inayoenda kutoka mbinguni inayosema muiteni.
Amen.
Ameachwa, amesahaulika sana. Huyu mtu amesahaulika, huyu mtu ametenda mema muda mrefu, lakini hakuna mtu alimkumbuka. Lakini leo mbingu nasikia ikiongea ikisema ya kwamba na aitwe mtu, na aitwe mtu huyo.
Amen. Amen.
Nasikia tu sauti oi, kama vile ambavyo wakati Samueli alienda kwa mtu kwa mto, akaenda pale kwa Yese na anaenda kufanya ibada, akaangalia angalia, anasema ni huyu, anaona siye huyu, anaangalia ni huyu, anaona siye huyu, anaangalia ni huyu, mafuta yanakataa kutoka kwa chupa. Oh my father, akasema ya kwamba kama kuna mwingine amebaki, hakuna kitu kitaendelea. Ninaongea na mtu leo, nimwambia kwamba mbingu itasimama hivi ikingojea, oh, mpaka wewe uandaliwe, mpaka wewe upike, ili wewe uweze kupokea kile ambacho Mungu amekuandalia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yanasema yule mzee akauliza yuko wapi, na aitwe mara moja. Huyu mtu ambaye ametenda mema haya, huyu mtu ambaye ana roho hii ya Kristo, huyu mtu aliye na roho ya kusaidia, huyu mtu na aitwe ili apokee sehemu yake. Ninaongea na watu wa Mungu, mimi sijui ninaongea na nani, mimi sijui ujumbe ni wa nani huu ambao ninaongea na wewe, sijui ni nani yule ambaye amekuwa katika hali kama hiyo, anatenda lakini anaona ya kwamba ni kama hata ile sadaka niliyoitoa ni kama kwamba haijafanya kazi, ni kama bado, ni kama sijakumbukwa, ni kama nimesahaulika, ya kwamba leo mbingu leo inaenda kuongea ikisema ya kwamba huyo mtu haijalishi yuko umbali gani, hiyo mbingu inaenda kuuliza hiyo swali, huyu mtu kwani yuko wapi? Huyo mtu yuko wapi leo? Na ninasikia sauti itaenda kusema ya kwamba yuko kisimani, na hicho kisima sio kingine, kisima ni nyumba ya Bwana. Kisima ndipo destiny za watu zinazaliwa. Kisima ni mahali ambapo mimba zinashikwa, zinatungiwa pale, zinazaliwa mimba za baraka. Hapo ndipo kitu kinatendekea katika maisha ya mtu. Asubuhi ya leo, mtu wa Mungu, fungua moyo wako leo. Wewe ambaye umekuwa katika hali kama hiyo, wewe ambaye umekuwa ukingojea, ukiuliza ya kwamba mpaka lini Mungu, ni mpaka lini utanikumbuka? Ni mpaka lini Mungu nitasahaulika na watu? Nalisaidia huyu nikifikiria kwamba huyu ndiye atakayenisaidia. Inafanyika kama vile Yusufu, ya kwamba ametafsiri ndoto, anaambia mtu ya kwamba we muoka mkate, we fanya hivi bwana, wewe unayepeana kikombe kwa mfalme, wewe utarudi kufanya kazi yako tena kwa mfalme, lakini unapofika huko usinisahau, ongea habari zangu kwa mfalme, nitoke mahali hapa. Akaenda akasahau, akaenda akakusahau, akasahau kabisa. Na hata wewe unaweza ukawa uko hapo tu unauliza ya kwamba ni mpaka lini hali yangu italipa? Ni mpaka lini huduma yangu itaanza kuzaa matunda? Ni mpaka lini? Leo ninaomba ufungue moyo wako tu, ninaomba ufungue moyo wako, tumwambie Bwana, oh my Father, ni sisi tuko hapa, tutumie mtu kama vile hawa wasichana walikuwa wameteswa kwa muda mrefu, ya kwamba hawa wachungaji Wanahakikisha ya kwamba wasichana wa watu wamefanya kazi, wameteka maji, wameweka kwa birika, wameweka kwa birika pale, mifugo inanywea. Wale watu wanakuja wanawafukuza, wanaacha kazi yao walioifanya kwa bidii, wanaacha wanawafukuza. Inawezekana ikawa hali yako iko hapo ya kwamba baada ya kazi hizo zote kuna hali ambayo inakaa kama hawa watu ambao walikuwa na nimekuja, ninaomba neema sasa iweze kuja juu ya maisha yangu. Ni mimi ninaomba Bwana, oh, usiache, usiache, usiache Bwana nihangaikie katika nchi ya ugenini. Usiache Bwana, usiache my Father. Mtu akamwambie Bwana siku ya leo usinipite. Unapozuru Bwana wengine, na mimi ninaomba usinipite. Oh my Father, ni kwa sababu inawezekana ikawa hali ni hiyo, unashindwa ya kwamba ni mpaka lini, ni mpaka lini hivi. Nimekuwa nikisikia watu wanaongea habari, wanasema jinsi vile ambavyo walivyofanyia Mungu kazi wakafaulu na wakafanikiwa, lakini bado wewe bado uko pale pale, uko pale pale tu, unashindwa ya kwamba sasa nisemeje, sasa mimi nifanyeje, mimi niseme nini? Oh my Father, Mungu atumane tu mtu atume, Mungu atume mtu, mtu aje katika maisha yako, mtu aje kwa ajili ya wokovu, mtu aje kwa ajili ya wokovu. Maandiko yanasema wale wasichana wao wakakutana na Musa. Oh my Father, wakakutana na Musa, Musa akawasaidia, wakanywesha mifugo yao na wakaenda. Naye Musa akakutana na mtu anaitwa Rueli, akamkumbuka akasema ya kwamba na aitwe mtu huyo na wacha aje akae kwangu. Na maandiko yanasema ya kwamba Musa akae na aweze kula. Ninaongea na mtu siku ya leo, nimwambie ya kwamba inawezekana ya kwamba umesahaulika kwa muda mrefu, umesahaulika tu katika ulimwengu wa roho. Kunaenda kuwa na shifti, kunaenda kuwa na uhamisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ulimwengu wa roho kunaenda kuwa na uhamisho ya kwamba mtu atahama, kutakuwa na kuhama, vile ambavyo Musa ametoka katika nyumba ya Farao, ametoka Misri na ameenda Midiani, na hakujua ya kwamba mimi nitaenda nikae wapi, nitaenda nisaidiwe na nani. Hakujua, hakujua. Hivyo ndivyo inawezekana ikawa hata wewe haujui ya kwamba msaada wangu uko upande gani, lakini leo katika ulimwengu wa roho nasema ya kwamba kutaenda kuwa na shifting, kunaenda kuwa na shifting leo ya kwamba hapo umetoka, hapo umetoka na umetoka kweli. Bwana asifiwe sana.